Habari na maarifa. Hii ni sauti yako pendwa sana ya mtangazaji wako Belle Ange au Sister Bella. Leo nakuja kuwaletea kipindi bora kabisa na ambacho unakitaka kutoka kwenye JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Kipindi kyako ambayo kinaleta kila siku kukuelimisha na kukuletea yale ambayo unataka kuyasikiliza kila siku. Bana, leo nakuja kuwaletea pasta ya nina mambo mpya kabisa nakuja kuwaletea. Nakuja na Pastor Stani kwa jina lake maarufu kutoka katika kanisa la CAG. Tutakwenda kupiga naye story kuhusu maadili na mengi ambayo mtayasikia kutoka kwake. Jambo.
Jambo sana, habari ya siku.
Salama. Utaweza kutuombea kidogo maombi fupi ya kuendelesha kipindi chetu?
Asante sana. Kwanza niwakaribishe na tuchukue nafasi ya kumwambia Mungu. Baba, tunakushukuru tena kwa sababu ya wageni hao ambao wametufikia siku ya leo. Tunaomba ubariki mazungumzo yetu, uwe pamoja na sisi mwanzo hadi mwisho, chini ya utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen. Majina mangapi?
Mimi nina majina matatu, ninaitwa Stan Sukibin Swedi. Mimi ni mchungaji mwangalizi wa kanisa la Calvary Assemblies of God hapa Nyarugusu Camp.
Ya, una watoto wangapi?
Mimi nina watoto sasa hivi, nina watoto wanane, ikiwemo vijana wanaume ni sita na mabinti vijana wanaume ni watano na mabinti ni watatu. Okay.
Mke wako anaitwa nani?
Mke wangu anaitwa Rachel Isa Stani.
Ndio mama mchungaji wa kanisa letu la CAG.
Ndiyo.
Sasa tulitaka tujue ulianza lini kufanya kazi yako ya kipasta mpaka ukakuwa pasta mpaka leo.
Mimi nimeitwa nikiwa tu msomaji tu wa neno la Mungu kanisani toka mwaka wa elfu samani. Nimeitwa nikiwa mchungaji nikiwa na miaka 20, na nilipokuwa na miaka 25 nimeazimishwa kabisa na kupewa wazifa wa kuanza kulinda kanisa. Na kwa sasa hivi nina miaka 55. Kwa hivi katika hesabu ya miaka ya uchungaji nina miaka 30 tayari
Tumikia Mungu.
nikiwa natumikia Mungu.
Sasa toka pale uanzie kuanza kutumikia Mungu na mpaka sasa, mabadiliko gani ushakawahi kuona katika maisha yako?
Mabadiliko ni mengi tu kwa upande wangu ama kwa upande wa jamii. Unauliza kwa upande wangu ama upande wa jamii?
Ya, kwa upande wako.
Kwa upande wangu kuna mabadiliko mengi kwa sababu ninajua kweli kazi ya Mungu ni wito, na bila wito mtu hawezi akatumike. Na niliamini kwamba Mungu ameniita kwa sababu ya misukosuko ambayo tayari nimekwisha pitia. Kama ningelikuwa sijaitwa na Mungu, hakika ningelikuwa nishaiacha hii kazi. Lakini kwa sababu ninaamini kwamba aliyeniita ni Mungu, ndio bado ninaona kwamba ni bado ninasimama.
Na tangu uanze kutumikia Mungu ni mambo gani ambayo ulilazimika kuyaacha?
Tangu nilipoanza kutumikia Mungu, kama kuna miaka, kuna nini?
Kuna mambo gani ambayo ulilazimika kuyaacha?
Ni mengi tu. Mimi nimeokoka kwanza nikiwa na wake wawili, lakini niliamua kuacha mwanamke wa pili, nikabaki na mwanamke wa kwanza. Okay. Lakini sio hiyo tu, mimi nimefanya mambo mengi kabla sijaokoka, mambo mengi kabisa ambao huwa nashukuru Mungu sana kwa sababu wale ambao niliwaacha huko hawapo tena duniani. Marafiki yangu wengi tu ambao tuliishi nao kabla ya mimi kuokoka hawapo tena. Na iliyowakumba ili wapoteze maisha ilikuwa haya ya mambo ya wanawake, wengine walikufa na magonjwa, wengine walikufa katika wizi, wengine walipoteza maisha wakapotea hata kwenye walifia hawakujulikana. Hawa marafiki zangu. Kwa hivi mimi huwa na nikikumbuka jinsi tulivyokuwa tunaishi na marafiki zangu na hapa na nilipo nasemaka kweli Mungu ni Ebeneza, Mungu ni mkubwa sana, kwa sababu kama ningelikuwa sio wokovu ningelikuwa tayari na mimi nishapoteza maisha. Kwa hiyo kuna mambo mengi tu ambayo nilikuwa nayo, ambayo nilikuwa nikiifanya, lakini nilipoachana nayo niliona kwamba maisha yalibadilika. Asante.
Sasa watu wengi tunasikiaka kanisa la CAG ila tujua maana yao. Utaweza kutuambia maana ya CAG ni nini?
Unaposema CAG ni mkutano wa watu waliokombolewa katika mlima wa Calvary. Tunaposema CAG, ili C ni Calvary. Calvary ni mlima ambao Unajua pale mahali ambapo Yesu alipoteswa ndipo inaitwa Calvary. Na tunaposema CAG, A ni nataka kuonyesha assemblies, mkutano. Assemblies, mkutano, Assemblies of God, yani mkutano wa watakatifu, mkutano wa watu waliokombolewa, wa mkutano wa watu waliokombolewa pale Calvary. Tunaposema CAG tunataka kuonyesha CAG, tunataka kuonyesha kwamba Calvary Assemblies of God. Maneno ya Kiingereza mara nyingi sana yanabadilika, yanaenda tofauti na Kifaransa ama tofauti na Kiswahili. Na ndio maana kuliko kufanya kusema mkutano wa watu waliokombolewa Calvary, tunasema kwamba Calvary mkutano wa watu wa Mungu.
Sasa utaweza kutuambia CAG ilianza lini? Ilianza mwaka gani?
Hapa kambini CAG imeanza toka mimi nimefisha mke wangu wa kwanza, kwa sababu mke ambaye ninaye sasa ni mke ambaye nimefunga naye ndoa baada ya kumpoteza mke wangu wa kwanza. CAG imeanza mwaka wa 2017 hapa kambini. Ni kanisa ambalo makao makuu yake hapa Tanzania yanapatikana pale Morogoro. Na nilipopata misukosuko kwenye kanisa ambalo nilikuwepo pale Nzamalamu, nilipata fursa ya kuunganishwa na ile kanisa na watumishi ambao niliwahi kuwabariki wakiwa Uingereza. Wao ndio waliniunganisha kabisa na CAG, na ikabidi mimi nitoke hapa nikaenda ichukua CAG kutoka Morogoro na mpaka nikaingia hapa kambini Nyarugusu.
Yaani ni wewe ndio ulianzisha hapa kwetu kambini Nyarugusu CAG?
Ndio. Japokuwa CAG kwa sasa hivi ina vituo tofauti na hiki kituo ambacho kiko hapa, kwa sababu ukienda B1 Plus utakuta kuna mtumishi wa Mungu pale Emak, lakini Emak tumeanza naye hapa, mimi nikiwa mchungaji mwangalizi wake, ule ni mwanangu, na sasa hivi yeye iko huru, iko na autonom kama vile mimi hapa niko na autonom. Ni kanisa ambalo linajitegemea kwa lugha nyingine. Kwa hivyo aliyeanzisha CAG na kuingiza hapa kambini Nyarugusu kwenye kambi ya Wakongomani ni mimi Stan Suki.
Sasa utaweza kumshauria nini yule ambaye naye ana wito wa Mungu kuwa pasta ila anaogopa? Wewe kama pasta utaweza kumshauria nini?
Okay. Mimi nitoe ushauri kwa wachungaji kusema kwamba kitu cha kwanza kutambua kwamba uchungaji ni wito, kwa sababu sasa hivi makanisa yanakuwa mengi, watu wakivurugana kidogo, wazee wa kanisa na mchungaji anavurugana, yeye mzee anataka naye aanzishe. Hapana, mimi nataka kushauri kwamba kuanzisha kazi ya Mungu na inasimama sio kitu cha kawaida. Hata hiyo wale wanaojenga kazi ya Mungu na kesho linasimama lile kanisa, ni mpango wa Mungu. Lakini kwa kuanzisha kazi ya Mungu kwa sababu ya uchu wa madaraka, mtu ana tamaa na fedha, basi ni washauri kwamba waache vitu kama hivyo, kwa sababu walio wengi tu wameanzisha na wameshindwa. Na ukiona mtu ameanzisha kitu na kimesimama, kwa tambua moja kwa moja huyu mtu ni mteuliwa, ni Mungu aliyemuita katika kazi. Kwa sababu mimi kulingana na misukosuko ya maisha ya uchungaji, kama ningelikuwa sina wito, hakika ningelikuwa nimesha salenda, nimeshaacha. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wachungaji ni kusema kwamba wasubiri sauti ya Mungu. Kama hujaitwa kabisa, utakiwe kujiingiza katika mambo ya uchungaji. La sivyo utalaumika sana, la sivyo kesho utakuwa mwizi, kesho utakuwa mtapeli, kwa sababu umejiingiza kazi ambayo haiko yako. Kwa hivi ni vizuri sana kwa watu wa Mungu wale ambao ninawaambia kama kanisani, mara nyingi sana huwa nawaambia kwamba ni vizuri mtu kumuuliza Mungu umeniita kwa shabaha gani. Si wote wameitwa kuwa wachungaji, hapana. Kuna watu wameitwa kwa kazi zingine, kazi ziko nyingi tu za kumtumikia Mungu, na tofauti na zile za kumtumikia Mungu kuna kazi mbalimbali ambazo mtu anaweza kaanzisha na anakuwa tu mcha Mungu tu wa mzuri, lakini si kazi yote kila mtu akiitwa na Mungu kwamba anaitwa kuwa mchungaji, hapana. Kwa wale ambao kweli hawajaitwa na Mungu katika kazi ya uchungaji, mimi ningewaambia kwamba watafute hata namna gani ya kuanza kazi zingine.
Sasa na kwa sasa hivi makanisa yamekuwa mengi, na wewe umetuambia hapa kuita mchungaji kukua mpaka afikie kwa mchungaji ni wito wa Mungu. Sasa huyo mchungaji tutamjuaje kama yeye ameitwa na Mungu au yeye ni wa kujifungulia mwenyewe tu ili apate madaraka?
Ni kweli kuna wachungaji kweli Wanafungua makanisa kwa sababu sijue wameambiliwa, wamepewa motisha na watu, anzisha na wewe. Hususan hapa kambini ukiangalia kabisa, na ndilo somo ambalo niko nataka nifundishe leo. Unajua Mungu anapobariki watu, vitu vinavyoongezeka katika maisha ya mtu, mtu anaanzisha vitu vingine tofauti. Watu wengi kulingana na baraka wanazobarikiwa hapa kambini, inafanya watu wengi kabisa kuanzisha vitu ambavyo viko kwenye mpango wa Mungu. Kwa hivi makanisa kama yako mengi hapa kambini, usizani makanisa yote wote wameanzisha kwa sababu ya wito wa Mungu, hapana. Wengine wameanzisha ni uchu wa madaraka. Yawezekana alikuwa kwenye kanisa fulani huku akagombana na mchungaji. Wengine wameanzisha kanisa, walitengwa katika mahali fulani, wakaenda anzisha kanisa lingine. Kwa hiyo makanisa yanakatana katana hivyo hivyo na yanaanzishwa hivyo hivyo. Si kwamba yote yanaanza kwenye malengo mazuri. Mengine yanaanza malengo ya vurugu. Baada ya watu kuvurugana kanisani, huyu anasema hapana, mimi nina uwezo wangu ama nina ndugu zangu Marekani, wakinitumia vyombo basi nitaanzisha kanisa lingine. Kwa hivyo mimi niwashauri, kuliko ndugu zako wakusapoti ili uanzishe kanisa, bora uwe umesapotiwa na Mungu.
Sasa utamjuaje huyo mchungaji wa ukweli na wa uongo?
Nilikuwa bado sijajibu hilo swali lako. Kwa kujua mtu wa Mungu kila siku, mcha Mungu huwa anajulikana kwa matendo. Na mtu kama aliitwa na Mungu, utamjua matendo yake tu, kazi zake anazozifanya zitatambulika kwamba huyu hakika aliitwa na Mungu. Kuna watu ambao tumeanza nao kuwa wachungaji, lakini kwa sasa hivi sio wachungaji. Kama vile masomo ya Biblia, kuna watu wanatoka kwa shauku zao wenyewe wanaenda soma kazi ya uchungaji. Kwa hiyo niombe tu kuwa na subira, kusikiliza sauti ya Mungu ni jambo la muhimu sana kuliko mtu kuzianzisha yeye mwenyewe. Na yule mtu aliyeanzisha kwa makusudi ya Mungu utamuona kwa matendo, sababu Biblia inasema vizuri, kila mti mzuri utambulika kwenye matunda yake. Utaona tu matendo yake, lakini bila kuanzisha kwa mpango wa Mungu, hakika utakuwa umejaribishia sifa na utakuwa umejaribishia CV ambazo zitaenda kinyume na kile ambacho Mungu alipangilia.
Hivi utaweza kupendelea CAG ifike mahali gani, yani ifike katika nchi gani?
Kweli kwa mpango wa makao makuu tulipoingiza kanisa hili, unajua tulipoanzisha kanisa hili, wao sana hawakulenga kwamba wakongomani wote wataenda Marekani, wataenda Australia, wataenda Canada. Walikuwa na mpango kusema kwamba siku moja wakongomani wanaweza wakarudi Kongo. Kwa hiyo kauli yao waliponipatia hili kanisa ilikuwa kwamba endapo wakongomani watarudishwa Kongo, kwa sababu hili kanisa kwa sasa hivi limeanzishwa sasa tayari Kongo. Ilikuwa bado wakati ule lilikuwa bado halijafika Kongo. Kwa hiyo walisema kwamba endapo wakongomani wanaweza wakapata fursa ya kurudi Kongo, itakuwa njia ambayo itakuwa njia mwafaka ya waumini hawa au watumishi hawa watakaolipokea hapa walipeleke moja kwa moja Kongo. Ili ndio makusudi kabisa ya kule makao makuu. Na mimi ningependelea sana tofauti na kufikisha Kongo, kama ingilikuwa vizuri kama tungilikuwa hata na fursa ya kutoka nje ya kambi, hata hapa hapa karibu karibu vijiji majirani hapa, ingilikuwa vizuri, kwa sababu ukikuta Nyamidawi, Mvugwe ni sehemu mzuri tu mtu anaweza kafungula kazi ya Mungu, anaweza fungue kazi ya Mungu kule. Lakini bado tunashindwa kwa sababu ya nini? Wewe mwenyewe unajua mazingira tulio nayo, kutoka sasa hivi mpaka uwe na kibali, kwenda Makeri uwe na kibali, kwenda Mvugwe uwe na kibali. Kwa sababu hiyo tunashindwa hata kufikisha kazi hii ama kufikisha huduma hii kwa watu wengine.
Sasa wewe kama pasta utaweza kushauria vijana wetu, kwa sababu kwa sasa hivi vijana wetu wa sasa hivi wanakuwa wa moto sana. Sasa wewe kama pasta utaweza kuwashauria nini?
Ni kweli miezi iliyopita tulikuwa CPCT ambao ni umoja wa makanisa, tulikuwa na somo ambao tulikuwa tunatembeza kwenye makanisa mbalimbali inayohusu kwa ajili ya mmomonyoko wa maadili. Hata makazi aliwahi kuongea na wachungaji kulingana na hilo. Na mimi kama vile mchungaji, mimi ni mchungaji wa kanisa la Calvary, lakini pia kwenye CPCT mimi ni nahusika na Injili kambini Nyarugusu. Kwa hiyo kutokana na malezi ya vijana wengi kabisa, ukiangalia hali haieleweki. Hata tukiwa nao ndani ya makanisa, walio wengi hawaeleweki. Kwa sababu ya nini? Kuna makuzi, kuna watu waliozaliwa sehemu tofauti na wamekuzwa katika sehemu maadili tofauti.
Na wanafika mpaka kuingia kanisani wakiwa na yale maadili. Unapotaka kuwashauri hawaeleweki kabisa. Mivalio ya vijana inawapeleka kwenda ovyo, tamaa ya vijana inawapeleka kwenda ovyo. Kwa hivyo tulikuwa tukizunguka kwenye makanisa mara kwa mara miezi iliyopita kuhamasisha vijana wajitenge na haya ama waepukane sana na maadili. Wakati huu utakuta watu wanasema kwamba twende na wakati, lakini mtu wa Mungu hatakiwi kwenda na wakati. Mtu wa Mungu anatakiwa kukomboa wakati kuliko kwenda na wakati, bora ukomboe wakati. Lakini kwa sasa hivi vijana wana lugha wanaosema kwamba twende na wakati, watu wanavunjaka meno bado, wanavunjaka mfupa bado wangali na meno. Lakini hiyo niseme kwamba ama nishauri, na wakati wowote ninaposimama kanisani huwa nashauri vijana wangu kusema kwamba hapana, lazima tukomboe wakati kuliko kwenda na wakati, kwa sababu nyakati ambazo tuko nazo ni nyakati ambazo ziko mbaya mbaya zaidi, mbaya mbaya zaidi tena nasema. Kwa sababu ya nini? Hali kwa sasa hivi ya vijana wetu wako vibaya vibaya vibaya, na mimi nasemaka kila mara, hata wazazi, hata sisi wazazi tunachangia sehemu kubwa sana ya vijana wetu kufanya nini? Kuharibika. Nitaleta mfano mmoja ambao utaeleweka kwa sasa hivi unaotembea sasa hivi kambini. Wewe unaweza kuwa binti yangu, unatoroshwa na kijana, lakini baada ya kutoroshwa na kijana utakuta mama yako anaunda kamati ya ndugu zake wengine, na hata wa ndugu zangu pia wanamsapoti, wa shangazi mtu wanamsapoti. Yule binti aliyetoroshwa akifika siku yake ya kuondoka sasa nyumbani kule alipotoroshwa, ili aanze kuwa huru, mke wangu anatoka hapa na vitu fulani, wanaenda kumsapoti yule aliyetoroshwa. Kwa sasa hivi ni jambo ambalo linahamasisha vijana, mabinti wengi wanaona kwamba hakuna maana ya kubaki nyumbani nikiwa nasubiria mwanaume mwenye atakuja kunioa rasmi. Bora na mimi nitoroshwe, kwa sababu nikitoroshwa mama yangu atanisapoti kesho. Kwa vijana wengi wanachukua mimba, wengine mabinti wengi wanachukua mimba, wengine wanaenda ovyo. Hata vijana wanaume wanafanya hivyo hivyo mabaya haya kwa sababu kuna nguvu fulani ambazo zinatokana na wazazi. Kwa hivyo ni washauri pia wazazi kulingana na hilo, hao pia wanachangia huu mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu.
Sasa leo ni Dimanche, babangu Pastor, ni neno gani ambalo uliandalia watu wako kwa kuwalisha kama neno ambayo ungewahubiria?
Unajua wanasema mchungaji mzuri ni yule anayejua hali ya afya ya kondoo zake. Kulingana na hali ya kanisa leo, na baada ya kuomba Mungu, kuna somo ambalo niko natamani kufundisha ambalo linasema asili ya uovu wa mwanadamu. Nataka kuonyesha watu nini? Nataka kuonyesha kwamba hii somo linapatikana katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka pale ule wa 7. Unasema watu walipoongezeka na ndipo mabaya yaliendelea mpaka Mungu akagairi, Mungu akajutia, kwa nini nilimuumba mwanadamu. Hili ndio somo ambalo niko nataka nifundishe. Ninataka kuambia watu nini? Katika kuongezeka, tuseme kuongezeka. Kuongezeka kwanza ni ahadi ya baraka za Mungu. Lakini hiyo ahadi ya baraka za Mungu sisi tunaigeuza kwetu kama vile ni fimbo mojawapo tunataka kumrudishia Mungu. Mungu anafurahia sana watu waongezeke. Sababu unaweza kuongezeke kimapato, unaweza kuongezeke kikimo, unaweza kuongezeke kielimu. Sasa nilijaribu kugusa nyanza zote jinsi mtu anaweza akaongezeke. Lakini katika uongezeko tunapoongezeka ndipo pale kuna kuwa na majuto ambao Mungu anajutia, kwa nini hawa watu nimewabariki. Utakuta mtu anaishi maisha ya umaskini, mtu aliingia kanisani hana kitu, lakini kesho akipata kitu mtu anainuka. Wewe unaweza kuwa mchungaji kwa sababu ya kuelimisha watu, unaweza watuma watu waende kwenye shule la Biblia, waende jifunza, wajielimishe, wajue neno la Mungu. Lakini mtu baada ya kuelimisha na neno la Mungu, kesho anainuka, anataka hawe juu ya mchungaji. Kwa hivi kubarikiwa ama kuongezeka, tunakoongezeka mara nyingi sana kumfurahishi Mungu siku hizi. Ndio utaona mtu alikuwa hapa anatumikia Mungu vizuri, akitoka hapa Mungu anamuinua, anafika Marekani, anafika Australia, anafika Canada, huyu mtu anaachana na Mungu. Yaani Mungu alitegemea kwake atavuna mazuri, na ndio maana sana Mungu alikuazika wakati watu wanaongezeka, lakini kuongezeka kwao kulifanya Mungu achukie tena zaidi. Sasa nataka nishauri watu hivi, tunapoongezeka ama kwa lugha nyingine tunapobarikiwa, tusiwe sababu ya Mungu kugairi mabaya. Tusiwe sababu ya Mungu kusema kwamba kujutia Hapana, tunapobarikiwa sisi tufanye Mungu afurahie na kile tulichobarikiwa, kuliko kufanya Mungu achukie na baraka zetu. Tumfanye Mungu afurahie baraka zetu, kwa sababu akifurahia baraka zetu tutakuwa na baraka ambazo zitakuwa endelevu. Lakini tunapomkwaza Mungu wakati tunapofanikiwa, tunapoongezeka, mali zetu tunapoongezeka, ndio inakuwa sababu ya watu wengine kutengana na Mungu. Hii kabisa haimfurahishi Mungu.
Hivi babangu pasta, tangu uanze kazi yako ya upasta, kuna siku ushakawahi kujutia kwa nini uliingia kwenye kazi yako?
Haya yanatokea kama mwanadamu. Yanatokea kama mwanadamu, lakini mimi huwa nasemaka siwezi nikajutia, hata kama ninaweza nikakerwe wakati mwingine. Nasemaka kwamba kwa sababu hakuna kitu kinashinda uzima. Na mimi nimesema kama leo niko mzima, ni kwa sababu nilikubali sauti ya Mungu. Kama nisingelikubali sauti ya Mungu kwa sasa hivi ningelikuwa kabisa na mimi niko marehemu. Hata kufikisha kuzaa watoto ambao ninao na kuwakuza watoto hao ninawakuza, singelifikisha kuwafikisha kwa umri walio nao. Kwa sababu ninajua ndio ninaweza nikasikitike, kwa sababu kuna wakati ya kulala njaa, kuna wakati ya kutembea uchi, kuna wakati ya kukosa pesa. Haya yote ni mapito tunayoyapitia. Kuna wakati mwingine utapata tatizo, changamoto za watoto, watoto wanatamani kusoma vizuri, watoto wanatamani kula vizuri, lakini hiyo kwa sisi wachungaji ni lazima inatufikiaka. Lakini kwa kusema nijute kwa nini nilikubali kuwa mchungaji, siwezi nikajute. Siwezi nikajute.
Yaani nataka hakuna ambacho mnachokipata.
Kupata kama vile tunaweza tukapate kama vile sabuni. Unajua ndio makanisa yetu hapa kambini, niseme sana kwa ajili ya ndugu zetu ambao ni taifa letu la Wakongomani, hususan hapa kambini. Kweli malezi ya wachungaji walio wengi kabisa hawajui kulea wachungaji. Tunaona mikoani huko wachungaji gisi wanavyolelewa. Sehemu zingine ukitembea Burundi, Rwanda, utakuta watu kabisa wako busy kwa ajili ya nyumba ya mchungaji. Wanajua mchungaji anatakiwa avale vizuri, mchungaji anatakiwa ale vizuri, mchungaji anatakiwa watoto wake wawe na malezi mazuri, wakae vizuri, wawe na maisha mazuri. Lakini wakati mwingine utakuta wachungaji walio wengi hapa kambini, wachungaji ni watu ambao maisha yao yako duni sana. Na hiyo inafanya walio wengi, mimi nasema kwa upande wangu, walio wengi wanajutia kwa nini niliingia katika kazi na katika huduma hii. Hiyo inatokea kwa wachungaji walio wengi kabisa kuishi maisha mabaya, na inawafanya wao kunungunika kwa nini niliingia kwenye kazi. Lakini kwa upande wangu mimi fadhali niko sawa. Niko sawa.
Sasa hivi watu wengi wanasema eti makanisa yamekuwa mengi kwa sababu ukifungua kanisa ndio unapatia amo. Sasa watu kama wote za kuambia nini?
Hamna. Wao wanaofungua makanisa ili kesho watajirike, nitakwambia kwamba wanajidanganya. Kwa sababu ya nini? Kwa sasa hivi nitaleta mfano kidogo, mnaweza mkaingia kwenye ibada. Sasa hiyo ibada wakati mwingine mnaifanya, mnawasha vyombo. Vyombo vyenyewe vinafanyiwa na gharama. Vinaomba vitiwe mafuta ili viwake. Mkiwasha vyombo mnatia mafuta. Sasa ukikuta sadaka ambazo watu wanatoa, mimi nasema afadhali hapa CAG kweli nashukuru Mungu. Huwa nashukuru Mungu sana kwa watu Mungu alionipatia. Na ninapolinganisha na makanisa mengine jinsi yanavyoenda, kweli mimi huwa nashukuru Mungu kwa sababu ya nini? Hapa kuna watu kweli walio na moyo wa kujitoa. CAG kuna watu walio na moyo wa kujitoa, sio CAG yetu hapa. Yaani unajua kila siku watu wanakuwa wanaiga kule kwenye mlitoka. Hata CAG makao makuu kwamba sisi huwa hatuna wamisionari, hatuna wazungu, lakini sisi wenyewe tunafanyaka vitu kuliko ama zaidi ya wale ambao wako na wazungu. Kwa hivyo mimi ninaweza shauri wale ambao wanaanzisha makanisa kwa sababu ya faida ya kesho, watakuwa wamejisumbua. Kwa sababu ya nini? Hapa kambini sasa hivi ukianzisha kanisa kwa ajili ya faida yako binafsi, kesho utagombana na watu. Utakuwa mkuombaomba sana, hautahubiri mahubiri mengine tofauti na mahubiri ya mafanikio. Na haya yanafikia kabisa mchungaji kabisa kukaa kutulia mbele za Mungu, Mungu amwambie nitafundisha nini leo.
Ama yeye aulize Mungu nitafundisha nini leo. Anajua ninaposimama kwenye madhabahu nitahubiri juu ya baraka, watu watoe, kwa sababu bila kuambia watu watoe mimi sitakula. Sasa kama mchungaji anakuwa anahubiri watu kwa faida yake yeye, basi hiyo tena sio kazi ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana nilisema kwamba kweli wale wanaofungua makanisa kwa sababu ya kupata utajiri, kwa sababu ya maisha yao vizuri, waache hiyo hali, sio hali mzuri. Watafika sehemu wanashindwa kuendelea, wanafika sehemu kabisa wanasalenda na wanaona aibu.
Sasa neno moja kwa pasta wote.
Mimi ni washukuru sana watumishi wenzangu kwenye makanisa, wale wote ambao wanapita kwenye changamoto, na washukuru sana, ni waombe tu wavumilie kama kweli waliitwa na Mungu. Mungu ana mpango. Wakati fulani nilikuwa nawaambia watu kusema kwamba mtu anaweza kaitwa na Mungu, lakini pia uangalie Mungu amekuahidi utabarikiwa wapi. Sio watu wote ambao Mungu amepangilia watabarikiwa hapa kambini. Kuna hapa walikuja hapa, kuna watu walitoka Kongo wako maskini sana, lakini walipofika eneo hii ya mazingira ya Nyarugusu, Mungu amewabariki, wamefanya vitu vikubwa, wameishi maisha mazuri. Lakini inawezekana Mungu amekuita, lakini hapa Nyarugusu ni mapito tu. Ni washauri wachungaji wengine ama watumishi wengine, kama kweli Mungu alikuita, usiwe haraka na usivunjike moyo, uwe mvumilivu tu. Kuna nafasi ambao Mungu huwa anapangilia, ambao Wafransa wanasema kwamba zone prophetique. Mungu anaweza kukuita, lakini kama miguu yako haiyakanyaga kwenye zone prophetique yenye Mungu alikuahidi, utakuwa unateseka, utapita kwenye changamoto nyingi tu. Lakini ukifika kwenye zone prophetique yako, yani zone ya unabii, mahali Mungu alipangilia, pale utaona kweli hapo Mungu alikuwa na kusudi ya kuniita. Na kwa hiyo ninachotaka kusema kwa wachungaji, mnapopita, tunajua katika mazingira yetu ya Nyarugusu wachungaji wanapita kwenye mazingira magumu sana. Kwa hivi wajitahidi sana kuwa wavumilivu na kusubiri nyakati za Mungu.
Okay, neno moja kwa watu ambao wanaokutizama kwa sasa hivi.
Kwa watu,
Neno moja kwa watu ambao wanakutizama kwa sasa hivi. Moja kwa watu ambao wanatutizama kwa sasa hivi.
asante sana kwa watu ambao wanatutazama sasa hivi. Nitoe mwaliko kwa ajili ya kanisa letu la CAG. Kwa sasa hivi tunafungua mafunzo ya neno la Mungu kila asubuhi. Kila siku asubuhi tunajifunza mafunzo ya neno la Mungu kwa watu wazima, sio ile ya watoto tu. Tunajifunza kila asubuhi neno la Mungu. Kuanza asubuhi tunaingia kwenye masali ya asubuhi, lakini baada ya masali tunaendeleza neno la Mungu mpaka saa 4. Ndio ratiba tunayo kabisa. Na kuna vyeti ambavyo tutavitoa kwa wale watu kabisa ambao watafanya vizuri. Kuna vyeti ambao kabisa tutavitoa kwa wale ambao watafanya vizuri baada ya mwaka mzima. Lakini pia nitaka nitoe ratiba ambayo tunazo sasa hivi. Kila siku asubuhi tunakuwa na ibada, lakini kila Jumatatu, Jumapili, Jumatatu, Jumatano, Jumatatu, Jumanne na Jumatano tunakuwa na ibada ya jioni ya maombezi ya wale wanaohusika na maombi. Lakini Alhamisi tunakuwa na ibada ya maombezi ya watu wote. Tunakuwa na ibada kama vile Jumapili. Kila Alhamisi ni utaratibu ambao sio wa mpya, hapana. Ni utaratibu ambao tunao kila Alhamisi huwa tunakuwa na ibada ya watu wote ya maombezi. Na Jumamosi tunakuwa na ibada pia ya kufunga, kutokula na kunwa, kuanza saa 1 asubuhi tunaingia na mpaka saa 7. Kwa hivyo Jumapili huwa tunakuwa na ibada ya masaa 4 kuanza na saa 3:30 mpaka saa 7:30. Kwa hivyo tunawakaribisha wote wapendwa, na hiyo naitoa kama vile mwaliko kwa watu ambao wanatamani kujifunza neno la Mungu kwamba Jumatatu tunaanza mafunzo, iko kama vile kozi fulani. Tunaanza kozi ya neno la Mungu kuanza asubuhi. Tunapoamka saa 12 asubuhi tunaingia kwenye masali, tunapomaliza masali tunaendelea na hiyo kozi mpaka saa 4. Na hiyo ni ratiba ambayo tunataka tuichukue muda wa mwaka mzima, na baada ya mwaka kutatoka vyeti fulani. Kwa hivyo natoa hii mwaliko Kwa watu wa CAG, lakini pia kwenye makanisa, endapo watanisikia yule ambaye anataka kuelimishwa na neno la Mungu, karibu sana, karibu sana. Si watu wote ambao watapata fursa ya kutoka nje kwenda kwenye vyuo vya Biblia. Hapa kuna kozi ambayo iko hapa, ukimaliza unapata cheti chako ambayo kitakusaidia hata utakapofika sehemu nyingine. Barikiwe sana.
Okay, asante sana. Umesikia gisi baba yetu Pastor Stani anatuambia, anatukaribisha kwenye kanisa lake, ametuambia mambo mengi sana. Yaani usisahau kusubscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, kwani yajayo yanafurahisha. Asante.